Mimi ninaitwa Filbert Bayi, katibu mkuu kamati ya Olympic Tanzania. Mheshimiwa amezungumza hapa, nimekimbia zamani mpaka tukachanganyikiwa wengine kwa ishara ya kukimbia, na nategemea zaidi kwamba mchezo huu unakuwa haraka sana, hizi mbio za Tulia Trust inakuwa haraka sana, na kinachotakiwa hapa ni vijana kujituma, sio kufuata zawadi tu, ni kujituma. Michezo hii pamoja na kwamba sio majaribio ya kuqualify kwa Olympic, lakini ni kipimo cha kuwapima kwamba katika mazoezi yao wako wapi, na ndio maana timu ya taifa ya Tanzania iko hapa kujijaribu kwenye michezo ambayo wanashiriki wao kule. Umeona kina Simbu, kina Failuna na Ezekiel Kishimba wote wako hapa. Maana yake ni kwamba wanataka kujijaribu, wamefanya mazoezi sana, hawajapata mialiko kwenda nje kwa sababu ya corona, kwa hiyo wakaona waje wajijaribu hiyo. Mheshimiwa Tulia, umetusaidia sana. Niseme tu kwamba kutoka moyoni kwangu, hii ni resi au ni resi ya kwanza au mashindano ya kwanza ya marathon ambayo inahusisha mbio za kiwanjani. Wachezaji wetu wanakosa mbio za mazoezi, wanapomaliza mazoezi hawafanyi mbio ya majaribio. Sisi zamani tunakimbia kila wiki una mbio, kila mwezi una mbio, lakini sasa hivi mbio zimeadimika. Ni waasi basi waandaaji wengine kumwiga Atson Tulia, kwa sababu hizi mbio zitasaidia wachezaji tukarudi za zamani. Tunasema kwa nini kina Bayi, kwa nini kina Ikangaa, kwa nini kina Nyambui, kwa nini na wengine wote kina, tulikuwa na wasichana wengi sana hapa Mbeya. Luiza mnamuona leo ni mratibu, Kio Mwanzaeli, Mwinga Mwanjala, Asiungile, kina Jenia Mboma, wote wametoka hapa miaka 70. Leo wako wapi? Kamati ya Olympic inawahitaji, Riadha Tanzania inawahitaji. Kwa hiyo tunaomba mama tuendelezee michezo hii isije ikafutwa baadaye.